Naam, hii ni Yanga TV, kipindi mahsusi ambacho hukuletea matukio mbalimbali yahusuyo klabu ya michezo ya Yanga, lakini kubwa zaidi tukiangazia timu za mpira wa miguu. Wiki hii tutaangazia mchezo wa ligi kuu ya NBC ulioikutanisha Yanga Sports Club na KMC sambamba na mchezo mwingine dhidi ya JKT Tanzania pamoja na mahojiano na mwanachama mkongwe wa Yanga Sports Club Mudhihir Mohamed Mudhihir, bila kusahau tawi letu.
I love you Yanga. Mwah.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club Ijumaa hii wamecheza mechi ya mzunguko wa 20 dhidi ya KMC FC kwenye uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo, Yanga Sports Club imepata ushindi wa mabao 6-1 na kurejea kileleni mwa ligi kuu ya NBC, kwani ushindi huo umewafanya wafikishe alama 49 katika michezo 19 iliyocheza. Katika mchezo dhidi ya KMC, mabao ya Yanga Sports Club yamefungwa na Stephane Aziz Ki aliyefunga mabao matatu, yaani hat-trick, katika dakika za 18, 49 na 56, ambapo kati yake mawili akifunga kwa penalti. Mabao mengine ya Yanga Sports Club yamefungwa na Prince Dube dakika ya 10, Maxi Nzengeli dakika ya 90 na Israel Mwenda pia akifunga dakika ya 90.
Tumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga ile, chuma ndani ya nyavu, kinawekwa chuma ndani ya nyavu na Prince Maxi Mpia Nzengeli alinyanyua ule mpira, lakini idadi ya mabeki ikawa imezidiwa. Alibaki peke yake Juma Ramadhani Shambuni dhidi ya wachezaji watatu wa Yanga. Angemkaba yupi amwache yupi? Prince Mpumelelo Dube anafunga goli lake la 8 msimu huu. Kumbuka akiwa Azam FC alikuwa amefunga magoli 34. Ngeli Mzize kaamua kuwapunguza, cheza ile na Dube. Dube anamwekea tena Mzize ndani ya boksi. Mzize ameifunika mwamuzi Isiaka Mwalile. Mwamuzi wakati Isiaka umetumika, anaambiwa alipewa ile Mzize. Aliweka tackling Salum Athmani akakosa mpira. Mwalimu Pank Bombona nyuma ya mpira, nyuma nyeupe yuko Stephane Aziz Ki. Aziz Ki amepata hii, unasema amepata. Na kwa msimu huu hilo ni goli lake la tatu, na jumla sasa ametumika kwenye magoli 9 mpaka sasa. Goli la tatu hilo na asisti zake 6. Anaonekana hajashangilia wala nini. Edmundson anapiga ndani kule na Kazuri anakamata goalkeeper Djigui Diarra. Ni huku Balanso anaitumbukiza kubwa kwa lango la timu ya Yanga na Kazuri goalkeeper Djigui Diarra. Mani Pacome kwenye njia huku. Israel Mwenda anaingiza chini chini ndani huku. Bado Aziz Ki! Stephane Aziz Ki. Pacome Peodoh alimuona Israel Patrick Mwenda. Kaingizwa ndani ile. Ikatengwa na Prince Mpumelelo Dube. Ikamkuta bwana harusi Stephane Aziz Ki. Akachagua engo ya mbali, far post, akiandikia Yanga goli la tatu kwenye mchezo huu na goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli lake la 4 kwenye msimu huu. Haya, Mpumelelo Dube anampiga chenga golikipa anawekwa chini, anasemaje mwamuzi? Ameifunika. Isiaka Aziz Ki! Mpira ule kwa Aziz Ki Stefan. Mambo mengine huwa yanakuja na baraka na mpira. Aziz Ki akikwamisha penalty ya pili hii anafunga Stephane Aziz Ki. Na kuwa hat-trick pia kwake kwenye mchezo wa leo. Abuya Bekwa ndani huku, nafasi kwa Maxi. Mwamuzi ameita kati kwa maana ni chuma cha tano. Rekodi ikijirudia tena katika timu ambazo zinafungwa. Maxi Mpia Nzengeli anawaambia hamkukosea, mlikuwa sahihi. Duke Abuya za ndani huku kwa Prince Mpumelelo Dube, akaona Max Mpia Nzengeli kwa kwenye eneo zuri zaidi, hakufanya ajizi. Safari na muziki, safari na muziki. Dube, nafasi kwa Yanga, goli la sita, goli la sita akilimalizia Israel Patrick Mwenda. Dube leo kazi yake imekuwa ni kugawa upendo tu na wenzake wa mwangushi. Assist zote kifungia Yanga goli la sita kwenye mchezo huu. Alichomoka kwa kasi kubwa Prince Mpumelelo Dube. Kipa alikuwa mbele yake akaamua kuuchinja pembeni. Mwenda akamalizia tu. Nashindwaje kumalizia pale? Umelishwa tonge la ugali na limechovewa kwenye mlenda. Huwa linapitiliza tu. Na dakika 90 zimemalizika. Ni moja kati ya magoli ya jioni anafunga hapa Israel Patrick Mwenda, limepatikana jioni.
Mpaka sasa Yanga katika mechi ilizocheza 19 imepata ushindi mara 16, imepoteza mara 2 na kutoa sare 1.
La ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe ya
Awali mapema wiki hii Yanga Sports Club ilicheza mechi ya mzunguko wa 19 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na kutoka suluhu.
amezunguka na mpira Hassan Dilunga. Hassan kocha zamani wa Young Africans.
Katika mchezo huo Yanga Sports Club ilijitahidi kadiri ya uwezo, lakini mpaka mapumziko matokeo yalikuwa ni suluhu kwa timu zote.
Jaribu kusogea na mpira taratibu, imewekwa tena katika njia, inamimina cross ndani huku, moja kwa moja imekwenda kwa Djigui Diarra,
Mpaka dakika 90 zinamalizika, mchezo huo uliisha kwa suluhu licha ya kuwa na kosa kosa nyingi upande wa Yanga Sports Club.
anacheza kwa utulivu. Ali Msengi amepokwa mpira, Chama Clatous anaondoka na mali, ameacha pasi moja. Mudathir Yahya Bas, Mudathir anakataliwa na Chama Clatous, tayari ni offside. Jaribu kusogea na mpira ule, Chama akaweka kwa Clement Mzize, Mzize anakataa, golikipa. Kwa mara nyingine tena Yakub Suleiman Ali anafanya kazi nzuri kabisa kwa JKT Tanzania. Clement Mzize katika line, katika nafasi nzuri kweli kweli, akashoot, golikipa akakataa, limepita. Kama atapata sare basi itakuwa ndo ya kwanza katika viwanja vya ugenini. Umejazwa ndani mpira na kataa golikipa na ameudhibiti, analala nao kwenye gamba, anaondosha tena mbele. Ibra Bacca ipitisha pasi ile, Stefan Aziziki, Aziz Ki Stefan ameweka pasi nzuri, anakataa golikipa Yakub Suleiman, na tayari ni offside. Aliotea Prince Dube, Dube Prince Dube, Dube anataka kupitisha pasi, Nangu amekataa, inapitisha tena mali ndefu mbele, wanajibu Najim Magulu anaipitisha pasi kwa Gamba Matiko, Gamba Matiko anaiacha moja kwa Ismail Aziz Kada, Kada anakataa golikipa Djigui Diarra. Ni kona, jaribio zuri kabisa wamelitengeneza JKT Tanzania. Aliupokea mpira Gamba Matiko baada ya kumpa wakati mgumu Ibra Bacca, Ismail Kada Aziz akanyosha na golikipa akaikataa Djigui Diarra, ikaenda kubwa wakiwa katika nusu yao, huku Yanga wakipeleka pressure. Chadrack Boka Isaka Aziz Ki, Stefan imebabatiza kwenda zake nje na ni kona, na ukienda zake nje ya target. Afisa habari wa Young Africans kwa utulivu wa hali ya juu, umejazwa mpira mrefu ndani ya box, unachezwa kwa kichwa, unaondoshwa.
Na sasa tutazame kipengele cha tawi langu. Leo tupo katika tawi la Pamoja Tandale Academia maarufu kama tawi la Kidali. Tawi hili lilianzishwa mwaka 2013 kutoka ubavuni mwa tawi la Umoja Tandale. Sababu za kuanzishwa kwa tawi hilo ikiwa ni wingi wa wanachama katika tawi la Umoja, hivyo kusababisha vijana kuanzisha tawi lao. Katibu wa tawi la Kidali, Kesi Hamisi, anaeleza zaidi.
Tawi letu la Pamoja Tandale Academia kama Kidali Asilia, tawi lilianzishwa 2013, lakini ilikuwa ni kutoka ubavuni mwa tawi la Umoja ambalo ni tawi la Umoja Tandale Mtogole. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa ni wanachama wa Umoja Tandale Mtogole, lakini kutokana na wingi tuliokuwa nao, vijana na wazee kutokuwa kidogo, hatuwezi kukaa stori za vijana na wazee, tukaamua kuweka tawi lingine upande wa pili. Kwa hiyo lile liko Mtogole, sisi huku liko kwa Tumbo. Tukaomba reja, makao akatukubalia kwa sababu tuko mitaa tofauti. Kwa hiyo ndo maana hapa hili likawa tawi rasmi na tumesajiliwa kabisa na lina wanachama hai. Tawi letu mpaka sasa hivi lina jumla ya wanachama 124. Lakini tupo tunaendelea kwenye mchakato wa kuhakikisha wanachama wetu wote wanakuwa active katika ulipaji wa ada. Mpaka sasa hivi wanachama ambao wamelipa ada takriban wanachama 64. Ndo tunapambana hivyo, tuko nusu ya wanachama ambao hai wamelipa ada katika tawi letu. Na tawi letu lina historia nyingi kidogo, hususani ukiangalia kuhusiana na swala la mdoli. Watu wengi waga wanauliza huyu mdoli imekuwaje kwenye hili tawi na mlipata idea gani kuwepo na kitu kama hiki? Huyu mdoli alikuja miaka ya nyuma nyuma kidogo, kama sikosei, kwenye miaka ya 2008 na 9 huko. Alikuja kwa niaba ya Christmas. Kwa hiyo sisi tukapata idea baada ya kumaliza zile sherehe za Christmas, tukapata idea kwa nini huyu tusimtengeneze kawa ndo nembo yetu ya kutambulisha sisi tawi letu kama kitawi. Na ndo alobeba maana halisi ya Kidali. Yaani ukisikia Kidali asilia sio kile kidali cha kuku, yaani kile kidali mbavu kwa kutumia nembo hiyo. Kwa hiyo tukamwandaa yule, tukamnunulia uniform, tukamtengeneza kama unavyomuona hapo kwenye picha. Kwa hiyo ndo huyo ndo anabeba nembo nzima ya Kidali Asilia. Na sisi kama Kidali Asilia mara nyingi huwa tunakuwa bega kwa bega na timu yetu popote inapocheza. Na ndio maana unaona tunasafiri kutoka hapa kwenda mikoani, na hiyo ni kwa gharama zetu tu wanachama. Huwa tunatumia system ya kuchangishana. Ikitokea safari tunaangalia umbali wa kutoka hapa, then labda tunaenda Arusha kiasi gani. Kwa hiyo tunahesabu abiria tunatakiwa wangapi, 30 au 28. Basi tunaigawanya ile pesa inayotakiwa. Kwa hiyo kiwango kinachopatikana kila mmoja inabidi alipe hicho ila kukidhi ile kupata ile gharama ya Kwenda na kurudi. Na ndio maana huwa tunafanya hivyo, tunatembea kila mikoa kwa ajili ya kusapoti timu yetu. Na kwa upande wa wanachama ndo kama nilivyotoka kuzungumza, wanachama wako hao wasiopungua 124, lakini viongozi wetu wanajitahidi kupambana, tukiwemo na sisi wenyewe kuhakikisha tuna wanachama wetu wanalipa ada, wanakuwa hai, na hivyo tunazidi kuomba na sisi kwa makao tumepewa muda kidogo wa kuongeza ambao ndo mwezi huu na kwenda kuishia. Kwa hiyo ndo tupo hivyo, tunaendelea kuwasisitiza wanachama wetu waweze kulipa ada ili tawi liendelee kuwa hai zaidi. Lakini kwa mpaka sasa tunavyozungumza, tawi ni hai, tawi lina nguvu na tawi ambalo ndo lina support. Ukitafuta matawi ya kidedea ya Yanga huwezi kuliacha kulizungumzia tawi la Kidali Asilia. Ndo limekuwa waasisi wa kidedea katika mechi za Yanga. Mara nyingi unaweza ukaenda uwanjani katika hizi mechi za kawaida, unaweza usikute ngoma zinapigwa. Maana ukikuta kimya kabisa ujue Kidali Asilia siku hiyo kulikuwa na changamoto ya kutokufika uwanjani. Lakini kutokana kama hakuna changamoto yoyote, basi ukisikia ngoma moja tu uwanjani inalia, basi ukija ukichungulia utakuta sura zetu.
Wanachama wa Yanga Sports Club kutokea tawi la Kidali wanaamini timu yao ipo katika nafasi nzuri ya kutwaa ubingwa licha ya kuwepo kwa ushindani mkubwa.
Sisi timu yetu kwenye mbio za ubingwa bado ubingwa upo kabisa, wala hatujakata tamaa kwa sababu mechi ni nyingi, bado kuna mechi takribani 13 au 12 kama sikosei, 13. Maana yake ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa. Watani zetu nao msimu huu wamejitahidi kutengeneza timu, wako vizuri, wana morali kwa sababu wanaona ni kupishana tu. Leo huyu kakaa kashuka, kesho huyu kakaa. Kwa hiyo inaleta ile hali na wao kuwa wanapata nguvu ya kushindana. Ushindani ni mkubwa kusema kweli, lakini hatuwezi kukatia tamaa timu yetu kwa sababu ukichunguza miaka miwili mitatu ya nyuma tunabeba ubingwa, lakini sio kama tulikuwa tunashinda mechi zote. Kuna mechi tulikuwa tunakutana na vikwazo.
Ili tufanikiwe kwenye malengo ambayo kama klabu yamepangwa na viongozi, tunahitajika wanachama, mashabiki na wapenzi wote tuwe wamoja, na kinachoamuliwa na viongozi tusije tukagawanyika. Tunatakiwa tuwe wamoja, tuwape support viongozi ili kile kitakachokuwa kinafanyika na wao wajue kwamba sisi tuko nyuma yao. Si vizuri sisi kuwavunja moyo viongozi.
Timu yetu sisi ni kubwa Tanzania hapa, na ukubwa wake utakuja kuona baada ligi kuisha, kwani tunataraji mechi zilizobakia zote tunataraji kupata ushindi, tena ushindi wa kishindo. Kutoa droni ni moja ya mchezo, na unapotoa droni kwa timu ya Yanga lazima usherekee, kwa sababu timu kama Yanga kupata droni ni kitu aghalabu sana kwa timu ya Yanga ukipata droni.
Kutoka mkoani Mtwara, mashabiki wa Yanga wanaendelea kueleza imani yao ya kutetea ubingwa msimu huu.
Mbio za ubingwa sisi hatuna shida, hata kwamba tumezidiwa na pointi moja na Simba, tumemtanguliza kama mdogo wetu kwamba atangulie, kwa sababu najihakikisha, kwa sababu kwanza nina wachezaji bora, nina kikosi kipana ambacho kina uwezo mkubwa. Sawa, hii ni miongoni tu mwa changamoto ndogo ndogo ambazo zimetokea kwa wachezaji, na ndio maana juzi tumetoka suluhu, lakini nahakikisha kwamba sababu tumedhamiria na tuna lengo hilo, tuna asilimia 99 kuwa wabingwa awamu ya 4 kwenye kombe hili.
Kwa michezo iliyobakia tuna imani michezo haitakuwa mirahisi kama ambavyo labda tunaweza nikadhani, lakini michezo itakuwa migumu, lakini kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho tuna uhakika kabisa tutapambana, wachezaji wakishirikiana na benchi la ufundi, na ubingwa utakuwa ni mitaa ya Jangwani.
Ubingwa NBC mwaka huu inakuwa ni lazima kwa sababu competition ndio inaipa nguvu timu ili iweze kufanya vizuri. Yaani ukiona wanaongoza pointi moja, mara tunaongoza sisi pointi moja, hii ina maana kwamba yani lazima kila timu itacheza kwa jihadi na kupambana. Kwa hiyo hii competition inaweza ikatusababishia kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu ya kikosi chetu ni kizuri na kila siku tunazidi kuboresha makocha kulingana na changamoto za figisu figisu za timu pinzani.
Na imani na ubingwa bado tunauhitaji, na mpaka kufikia tarehe 8 tutawapiga wale makolo, afu tutazidi kupanda juu zaidi.
Kuhusiana na mbio za ubingwa, sisi kama mashabiki wanachama wa Yanga bado tuna matumaini ya kutetea ubingwa wetu kwa mara ya 4 mfululizo.
Pamoja na changamoto ambazo tunazipitia kwa maana ya kubadilisha makocha ambayo mimi naona kama kwa namna moja au nyingine na challenge, lakini bado naamini kwamba ubingwa bado tunao, kwa sababu nafasi ambayo tumepishana na mpinzani wetu ambayo yuko juu Simba bado ni pointi moja ambayo kwenye football chochote kinaweza kutokea, na bado na michezo mingi mkononi. Kwa mimi nina imani na timu yangu, na timu yangu. Kimsingi niombe tu mashabiki tumwamini Rais Engineer, lakini pia tumwamini kocha wetu mpya. Kocha ana uzoefu, hata CV yake tumeiona, lakini hatuna sababu ya kukata tamaa.
Februari 11 mwaka huu, Yanga Sports Club imetimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1935. Mwanachama mkongwe wa Yanga Sports Club, Mudhihir Mohamed Mudhihir, anasimulia kwa kifupi historia ya Yanga Sports Club.
Ni kweli mkoloni wa Kiingereza alipokamata nchi hii mwaka 1920 aliweka masharti ya watu wasizidi 20 wanapokutana bila kibali. Sasa Wahindi akawatengenezea Khalsa Sports Club, Waarabu wakawa na Arab Sports Club, Wazungu wakawa na Kings African Rifles, Waafrika wakawa hawana mchezo. Kwa hivyo wakikutana 20 tu wanakamatwa. Kwa hivyo Afrika wenyewe wakaamua kukutana pale Jangwani, wakaanzisha New Youngs au Jangwani Boys, na hiyo ikawapa nafasi sana wao kutengeneza watu 20 kukutana na zaidi. Na ndio hapo sasa wafanyabiashara wa Kariakoo, wa samaki na wafanyakazi makuli wa bandarini wakaungana wakaitengeneza Yanga 1926, lakini Yanga ilikuja kusajiliwa rasmi 1935. Msingi wake ilikuwa ni kumkomboa Mwafrika na kugombea uhuru wa Tanganyika, na ndio maana hata ilipokuja kuanzishwa tano mwaka 54 walijikuta kwamba chama cha kukimbilia ni chama cha mpira ni Yanga. Kwa hivyo tulikuwa na miaka 9 Yanga ikipambania ukombozi wa Mwafrika na 6 mpaka 35, lakini tulikuwa na miaka 26 kutoka mwaka 1935 mpaka 1961 Yanga ikipambana na uhuru. Kwa hivyo jumla tuna miaka 35 ya Yanga kugombea uhuru wa nchi yetu. Baada ya Liwali Muhsin kutumwa na Mwingereza, liwali wa Dar es Salaam, kuiparaganya Yanga kutoka na kuitengeneza Queens Park ambayo inaitwa Sunderland, Yanga waliumia sana, lakini katika kutiana moyo wakasema bwana, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hivyo hii haswa kauli mbiu hii ilikuja mwaka 36 na zilikuwa zinaenda pamoja, Yanga imara, daima mbele nyuma mwiko, watu wanakwenda. Na wakati mwingine walikuwa wanaimba kabisa, harambee harambee alume, yani kwamba songa mbele wanaume.
Msingi wake hasa ilikuja kwa dhumuni likiwa ni nini?
Msingi wa hii ni kwamba kujipa moyo kwamba baada ya kutoka wale ile grupu la vijana kwenda kuunda Queens Park, vijana unajua ndio wachezaji mpira, wazee walibakia, wakabidi watafute vijana wanaofanana wao, wauza samaki Kariakoo. Ndio maana wakati ule Sunderland au Queens Park ilikuwa na wachezaji kama kina Mzee Kwitendo, wafanyakazi wa serikali, wasomi, na Yanga walikuwa watu tu wa hivi hivi tu wa kawaida kawaida tu, lakini ndio wakajipa hiyo daima mbele, pamoja na matatizo haya, daima mbele nyuma mwiko, ndio tafsiri yake.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.